Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu wapenda kheri wote, mimi ndugu yenu hapa Said Seif Al-Harthi ni mmoja katika viongozi wa taasisi yako pendwa kabisa Taqwa Charitable Foundation. Tumepata maombi mengi sana kutokea kwa ndugu zetu hasa katika nchi ya Tanzania kwa kujenga misikiti, kuchimba visima, kujenga madaras na kuangalia mayatima na misaada mingi ambayo wanahitaji. Na kwa bahati mbaya, kama wote tunavyojua, uwezo ni mdogo na hatuna namna yoyote isipokuwa sisi viongozi wa Taqwa kukimbilia wewe, kukulilia wewe mfanya kheri, ili utusaidie ili tufikishe amana. Tuna maombi ya wenzetu Waislamu wa Singida, wanasoma dini yao chini ya mti au wakati mwingine chini ya jua, yaani jua lao mvua yao. Subhanallah. Na sisi tupo na nyinyi ndugu zetu wenye uwezo mpo, tunakuombeni tuwasaidie wenzetu hawa ndugu zetu wa hapa Singida. Msikiti alhamdulillah wanao, lakini madrasa ya kufundishia Quran hawana. Tushirikiane pamoja, muitazame video hii ambayo imeletwa na ndugu yangu Salum ambaye ni katika viongozi wa Taqwa Charitable Foundation wa Singida. Ametembelea mwenyewe na kuona hali halisi ilivyo. Bila ya wewe mtazamaji mpenda kheri, hatuwezi kufanya chochote. Hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, man allama alquran wa allama, yani uzuri wa Quran unapojifundisha vile vile unaifikisha kwa kuifundisha. Kwa hiyo wenzetu walimu, maimamu wapo, wako tayari kabisa, wanatusubiri mimi na wewe ili tuwafikishie jengo hili la madrasa hapa Singida, wapate mahali pazuri pa kujifundishia Quran. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hawa ni wanafunzi wa Madrasatu Jabal Hira iliyoko katika mkoa wa Singida, mtaa wa Sabasaba. Pia tunaomba tupatiwe msaada wa vyumba vya madarasa kwa wanafunzi hawa. Kama mlivyoona, tuna uhitaji wa vyumba viwili na ofisi moja kwa ajili ya walimu. Hawa ni wanafunzi wa Qismu Lilbanin, lakini kwa bahati mbaya tuna upungufu wa madarasa. Kwa hiyo inshallah tunaiomba taasisi ya Attaqwa Foundation ambayo inaongozwa na Sheikh Saad Al-Harithi. Tumeona harakati zao mbalimbali za kujenga msikiti, madaris. Sisi pia tunawahitajia wa madarasa mawili. Uwanja wetu ndio kama unavyoona huu, na tuna msikiti tumeshamaliza, lakini tuna upungufu tu wa madarasa. Na pia msikiti kama unavyoonekana msikiti tunao, lakini na uwanja huu, lakini hatuna madarasa. Kwa tunawaomba pia taasisi ya Attaqwa Foundation inayoongozwa na Sheikh Saad Al-Harith watusaidie madarasa kwa ajili ya kuhifadhisha Qur'ani vijana hawa. Hawa ni vijana unavyoona wamejitolea kusoma Qur'an, lakini hatuna madarasa. Kwa tumeona harakati zenu, wajazakumullahu khair. Mkijitolea hilo Mwenyezi Mungu atawalipa. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi almuslim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Walioko mbele yako hawa ni wanafunzi wa Madrasatul Jabal Hira iliyoko msikiti wa Sabasaba Singida mjini. Tunaomba kusaidiwa darasa kwa ajili ya tahfidhul Quran. Kama unavyoona jengo letu ni hili hapo la darasa na limeanguka na hatuna chumba kwa ajili ya kusomeshea Quran. Kwa tunaomba wahisani, hasa taasisi ya Attaqwa Foundation ikiongozwa na Sheikh Saad Saif Al-Harith, tunawaomba mtusaidie darasa kwa ajili ya kismu khasatan lilbanati. Hawa ni mabinti ambao wako tayari kuisoma dini, lakini hatuna chumba cha kuwasomeshea na ofisi yao. Na kama unavyofahamu pia hawa kuna wakati hawaruhusiwi kuingia msikitini kutokana na nyudhuru zao. Kwa tunaomba katika taasisi yako Sheikh Saad Saif Al-Harith muweze mtusaidie tu vyumba vya madarasa kwa ajili ya kuwasomeshea mabanati hawa. Wajazakumullahu khair. Tumeona harakati zenu mbalimbali, tumeona mmejenga madarisi, mmejenga misikiti, lakini sisi haja yetu ni tupatiwe darasa kwa ajili ya kismu ya hawa mabanati. Wassalamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair.